Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, na yeye pia ameweza kuona kitu ambacho Ostaz Juma na Musoma ameweza kukifanya na by the way kukifanya kwa Zuchu, na Zuchu hatua kubwa ambayo kaweza kumchukulia ni kumpeleka Ostaz Juma na Musoma huko kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo manake Zuchu hajataka mengi kwa Ostazi kumtafuta wapigane na nini, hapana. Yeye ametaka tu sheria ndo ichukue mkondo wake kwa hiki ambacho Ostaz Juma na Musoma kakifanya. Zuchu anaona kama Ostaz Juma na Musoma anafanya vitu kwa ajili ya kujitafutia umaarufu pasipokuwa na kipaji. Unaona bwana, na Zuchu anasema yeye pamoja na mamake na familia yake yote hawamjui mtu huyu Ostaz Juma na Musoma. Lakini mimi nikasema huenda Zuchu anaweza kadhani kwamba labda mamake Khadija Kopa hamjui Ostaz Juma na Musoma, lakini akawa anamfahamu kwa sababu Ostaz Juma na Musoma kipindi cha nyuma alikuwa meneja wa wasanii wengi kweli kweli. Wengine walishatangulia mbele za haki wakina Sharo Millionaire, lakini wakina PNC na wengine wengi wakina Kitare walikuwa chini ya Ostaz Juma na Musoma. Sasa Ostazi bwana ameweza kuposti video ambayo imeweza kumkera Zuchu, nadhani tuiangalie hapo.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri, Zuchu ni mwanamuziki ana sauti nzuri. Zuchu amemrithi mama yake kuimba, hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili, hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah, Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa, huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha, atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi, mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo hivyo.
Alafu Zuchu akaja akasema sijawahi kutafuta heshima kwa wanadamu, sipotezi muda na sina huruka, na sio huruka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kukuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki na familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni kioo kwa watu kadhaa. Hali kadhalika mama yangu mzazi Legendary Nguri aliyeipa tasnia hii heshima, kashiriki kampeni toka za Mwalimu Nyerere mpaka rais wetu wa sasa mpendwa mama yetu Mama Samia. Hajawahi amdhihaki mtu na si mgomvi, na najua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani ifike wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu umaarufu wa kutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazojishughulisha na haki za wanawake, bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naombeni ushirikiano wenu. Mimi ni mkamilifu, mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongelea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kutudhalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya kimtandao sidhani kama ni sahihi. TCRA Tanzania, naombeni mwongozo tafadhali. Nimeongea na meneja wangu tayari, tunashughulikia hili kisheria. Sijapenda na sitofurahishwa na dhihaka za makusudi kama hizi. Anasema babangu kwamba baba uliyetengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante na tukutane kwenye mkono wa haki. Mange Kimambi akaja akasema Ostaz Juma na Musoma leo kayakanyaga. Haya Ostaz Juma na Musoma, subiria mkono wa sheria. Umezoea Dynamo, leo umeyakanyaga kwa Zuchu, hataki utani. Unaona bwana, so huyo alikuwa ni Mange Kimambi ameweza kuandika hivyo baada ya Zuchu kuonekana amekwazwa na kitu ambacho kaweza kukiandika huyu kuweza kukisema huyu Ostaz Juma na Musoma. Huyu akaja akasema it's about time now, hawa machawa wawajibishwe, sio Ostaz Juma na Musoma peke yake.
Yaani hili liwe fundisho kwa machawa wote. Hawa watoto wa kike wenyewe wanajikwamua ili kuweka maisha yao vizuri, lakini mijitu mizima na njaa zao inawadhalilisha. Baada ya inshu ya Wema Sepetu ungedhani watu kwamba baada ya inshu ya Wema Sepetu ungedhani watu wamejifunza, kumbe bado. Juma Lokole, Aristote, Mwijaku, hili linawahusu, maanake nyie mmekuwa wadhalilishaji wakubwa wa watoto wa kike. Mnatumika na hao matajiri ili wao wa trendi. Anasema hebu fanyeni kazi, acheni ujinga, mnakera sana. Mwingine akaja akasema sidhani kama kakosea, ni kweli ukifanana na mamako ndivyo inakuwa, kwa hiyo hataki kufanana na mamake. Akaja akasema wala hajaongea kitu kibaya, kwa sababu kwamba huyu mzee kazidi aise mpaka anakera, kwa sababu kwamba wazoea kwamba kazoea huyu jamaa akaona ndiyo njia ya kupata umaarufu ni kumdhalilisha mtu, so wacha akozee jera. Ni jumbe mbalimbali za watu wenye hasira kali ambao wamekuja kukomenti kwa Mange Kimambi. Nataka nikusogezee hapa kitu ambacho Ostaz Juma na Musoma pia aishagowahi kukisema kipindi cha nyuma, vitu mbalimbali kuhusiana na Zuchu. Ukiachana na hiki ambacho leo kaweza kukiongea, pia kuna hiki ambacho anasema, pia kuna hiki hapa ambacho anasema hivi.
Zuchu, mdogo wangu, naomba nikuulize, wewe na Mobeto nani msichana mrembo? Nani ambaye ni mzuri kwa sura na umbo na shepu? Hivi kweli Dynamo amemwacha mwanamke yule na mtoto, wala hamuulizi la kheri na la shari? Mama Mia, nisaidie kuuliza watu wa Scotland kwamba Hamisa Mobeto na Zuchu ni nani, ni yupi msichana mrembo? Wewe tangia tumekuambia we ni mfupi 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 mfupi, umeanza kuvaa viatu virefu uonekane na wewe ni mrefu kama Hamisa Mobeto. Ipo siku utavaa zile ngongoti zile, yale mamiti yale unavaa unakuwa, ili mradi tuonekane naye mrefu. Zuchu, fanya mziki, achana na mapenzi.
Ni maneno ya Ostaz Juma na Musoma. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.